Mwanabunge ametoka hapa. Unajua ile kitu yenye iko Kenya, kila mtu ana uhuru wa kuongea, na sisi tunataka Kawala aachiliwe. Tunataka Kawala, sisi hatubeg, we are demanding.
Yes.
Tunataka Kawala aachiliwe, maana ni mbunge mwenzetu hapa hivi, na hii haitakuwa ati mtu akiongea vitisho vinakuja. No, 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 no. Mimi kama diehard wa Sakaja ninasema hivi, lazima Kawala awekwe huru. Hatutakubali ati Kawala anaenda kulala kwa simiti, yeye ni mtu kwani kuna mitego imewekwa hapa hivi, ukiongea unashikwa. Bwana, tunasema hivi, sisi kila mtu ako na uhuru wa kuongea. Kwa hivyo sisi tunasema Kawala awekwe huru, tunataka tumuone hapa by kesho, na kama sio hivyo tutaandamana na tutakuja mpaka hapo hivyo.
Justice for Kawala.
Haiwezi kutaka tunataka kuwa governor na unataka uanze kutesa wenye wanakupigia kura. Hatutakubali hiyo, hatutakubali hiyo. Na mimi ninasema hivi, sisi wana Embakasi East tunajionea na macho na tunaona chenye kimetendeka, na tunasema hivi, kama ni hivi ndo itakuwa. Hata MP sioni mtu akirudi hapo, sioni mtu akirudi hapo hivyo. Ingine nataka niseme hivi, nimeona kweli Chebukati alikufa, na nimeona gazeti inasema Chebukati ameenda na siri yote, ameenda mpaka na Sava, ameenda mpaka na Msando, amefuata kina Msando wote, Cherera 4 wote wameingia mashimoni, maana waliona ni kubaya.
Eyawa. Billion.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii Kenya mahali imefika, na yule IEBC ambaye ataingia, learn from Chebukati na nani mwingine Kivuitu, maana usipopatia Wakenya haki yao, pia wewe tu utakuwa tu kama Kivuitu na kama Chebukati. Maana saa hii sisi tunataka yani kura ya ukweli. Kama ni serikali imeshinda imeshinda, kama ni opposition imeshinda imeshinda. Haitakuwa saa hii ati mtu ati hii side imeshindwa na wanaiba wanapeana hii side. No, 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 no. Saa hii watu wameamka, vijana wameamka. Na saa hii ile kitu mimi nataka niseme hivi. Nimeona mwingine hapa anabweka bweka na Gachagua. Gachagua, wacha nikwambie, hautaweza kuingiza Raila box.
Gwara gwara.
Na mimi saa hii wacha niwaambie, na mkitaka kujua hii ni strategy inachezwa hapa. Sinaona saa hii Raila ameitisha deputy president na ameitisha speaker. Wacha niwaambie, na mtakuja kunikumbuka hapa Jacaranda. Sio ati ni Ruto anahangaishwa, ni mtu wa mlima ndo anachezewa akili. Mtu wa mlima tu ndo anataka waone watakuja pamoja waanze kupigana vita. Watu wa mlima ndo wanagonganishwa, lakini Ruto ni mtoto wa kisiasa wa Raila, na hiyo ni kitu yenye iko, na hiyo ni strategy tu inachezwa. Na ndio kwa maana nasema hivi, ile kitu yenye iko hapa hivi, mimi nakuambia Gachagua na kikundi chako ambaye wewe ulikuwa unasema ati mnatengea Raila sehemu. Wacha nikwambie Raila si mtoto, na ndio hii game imeshaanza kuchezwa. Gachagua, mimi nilisema watu wa mlima ndio wakuja waone kiti cha urais miaka 50.
Eyawa.
Hamutawahi ona hii kiti. Na mumeona majuzi mwingine amekuja kuropoka hapa ati sijui Ruto ametumia sijui 13 billion. Ako wapi? Alikamatwa huyo mbunge wa Juja, anasema hata afinywe kabisa. Maana hata wakati wa Uhuru, Uhuru akiwa Minister of Finance alibanga 7 billion na akasema ni computer error.
Eyawa.
Uhuru is the same same president akiwa ameingia amekuwa president. 26 billion ilitumika kwa huyu mama akienda AU.
Wind up.
Mbona ile ya Uhuru haikuongelewa, hii ya Ruto ndio inaongelewa? Bwana, tunasema hivi. Sasa hii ndo Ruto ameanza kazi. Na mimi nasema hata nimeona majaji wengine ati wanatetea viti zao. Nyinyi endeni, nyinyi ndio mmeumiza Wakenya. Mimi nasema huyu jaji sijui Koome sijui na Mwilu, go kwendeni, hakuna mwenye watatetea. Na mkitaka kukuwa rejected kama Chebukati, Kenyans we are ready to reject you. Sisi sasa hiyo tunataka kitu inaitwa uhaki, na hii ndio kitu tunataka to learn from Chebukati na from Kivuitu. Sasa hii mnaona Isaac Hassan anazunguka tu na machela. Kwa sababu gani? Chenye alifanyia Wakenya. Sasa ile kitu yenye iko tunataka ukweli, na mimi nasema hata mwenye anataka mwenye, mimi nikimalizia hivi ninakuambia wewe Governor Sakaja, ninajua unapigwa vita sana, na tumeona vikundi vimeshaunganika. Tunasema Sakaja, mimi kama diehard wako Na nakwambia fanya kazi, nakwambia Tim Wanyonyi, shikana na Sakaja muweze kuchukua hii kiti. Maana hao wengine mimi naona hao ni others. Hakuna kitu wataweza. Hakuna. Hakuna, ni midomo tu kuchapa. Unaona, na vitisho tisho na kushikashika wengine. Hiyo tunasema bwana, saa hii sisi vijana tunasimama na tunasema tutatishwa na tunasema tutatetea. Mimi ni mtu wa Sakaja die hard. Hata iende mpaka kwa NTV, mimi ni die hard wa Sakaja. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, I will die with Sakaja. Na najua tutarudi na Sakaja 10 bila break, Ruto 10 bila break. Asante.
Sama wuo.
Sawa.
Wan wadhi. Ok ubi wuo kano
Mwanabunge ametoka hapa. Unajua ile kitu yenye iko Kenya, kila mtu ana uhuru wa kuongea, na sisi tunataka Kawala aachiliwe. Tunataka Kawala, sisi hatubeg, we are demanding.
Yes.
Tunataka Kawala aachiliwe, maana ni mbunge mwenzetu hapa hivi, na hii haitakuwa ati mtu akiongea vitisho vinakuja. No, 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 no. Mimi kama diehard wa Sakaja ninasema hivi, lazima Kawala awekwe huru. Hatutakubali ati Kawala anaenda kulala kwa simiti. Yeye ni mtu kwani kwani kuna mitego imewekwa hapa hivi, ukiongea unashikwa. Bwana, tunasema hivi, sisi kila mtu ako na uhuru wa kuongea. Kwa hivyo sisi tunasema Kawala awekwe huru, tunataka tumuone hapa by kesho, na kama sio hivyo tutaandamana na tutakuja mpaka hapo hivyo.
Justice for Kawala.
Haiwezi kutaka tunataka kuwa governor na unataka uanze kutesa wenye wanakupigia kura. Hatutakubali hiyo, hatutakubali hiyo. Na mimi ninasema hivi, sisi wana Embakasi East tunajionea na macho na tunaona chenye kimetendeka, na tunasema hivi, kama ni hivi ndo itakuwa. Hata MP sioni mtu akirudi hapo, sioni mtu akirudi hapo hivyo. Ingine nataka niseme hivi, nimeona kweli Chebukati alikufa, na nimeona gazeti inasema Chebukati ameenda na siri yote, ameenda mpaka na Sava, ameenda mpaka na Msando, amefuata kina Msando wote, Cherera 4 wote wameingia mashimoni, maana waliona ni kubaya.
Eyawa. Billion.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii Kenya mahali imefika, na yule IEBC ambaye ataingia, learn from Chebukati na nani mwingine Kivuitu, maana usipopatia Wakenya haki yao, pia wewe tu utakuwa tu kama Kivuitu na kama Chebukati. Maana saa hii sisi tunataka yani kura ya ukweli. Kama ni serikali imeshinda, imeshinda. Kama ni opposition imeshinda, imeshinda. Haitakuwa saa hii ati mtu ati hii side imeshindwa na wanaiba wanapeana hii side. No, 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 no. Saa hii watu wameamka, vijana wameamka. Na saa hii ile kitu mimi nataka niseme hivi. Nimeona mwingine hapa anabweka bweka ndo Gachagua. Gachagua, wacha nikwambie, hautaweza kuingiza Raila box.
Gware, gware.
Na mimi saa hii wacha niwaambie, na mkitaka kujua hii ni strategy inachezwa hapa. Sinaona saa hii Raila ameitisha deputy president na ameitisha speaker. Wacha niwaambie, na mtakuja kunikumbuka hapa Jacaranda. Sio ati ni Ruto anahangaishwa. Ni mtu wa mlima ndo anachezewa akili. Mtu wa mlima tu ndo anataka waone watakuja pamoja waanze kupigana vita. Watu wa mlima ndo wanagonganishwa. Lakini Ruto ni mtoto wa kisiasa wa Raila. Na hiyo ni kitu yenye iko. Na hiyo ni strategy tu inachezwa. Na ndio kwa maana nasema hivi, ile kitu yenye iko hapa hivi, mimi nakuambia Gachagua na kikundi chako ambaye wewe ulikuwa unasema ati mnatengea Raila sehemu. Acha nikwambie Raila si mtoto. Na ndio hii game imeshaanza kuchezwa. Gachagua, mimi nilisema watu wa mlima ndio wakuja waone kiti cha urais miaka 50.
Eyawa.
Hamtawahi ona hii kiti. Na mumeona majuzi mwingine amekuja kuropoka hapa ati sijui Ruto ametumia sijui 13 billion. Ako wapi? Alikamatwa huyo mbunge wa Juja. Anasema hata afinywe kabisa. Maana hata wakati wa Uhuru, Uhuru akiwa Minister of Finance alibanga 7 billion na akasema ni computer error.
Eyawa.
Uhuru is the same same president akiwa ameingia amekuwa president. 26 billion ilitumika kwa huyu mama akienda AU.
Wind up.
Mbona ile ya Uhuru haikuongelewa, hii ya Ruto ndio inaongelewa? Bana, tunasema hivi. Sasa hii ndo Ruto ameanza kazi. Na mimi nasema hata nimeona majaji wengine ati wanatetea viti zao. Nyinyi endeni, nyinyi ndio mmeumiza Wakenya. Mimi nasema huyu jaji sijui Koome sijui na Mwilu, go kwendeni.
Hakuna mwenye watatetea. Na mkitaka kukuwa rejected kama Chebukati, Kenyans, we are ready to reject you. Sisi sasa tunataka kitu inaitwa uhaki, na hii ndio kitu tunataka to learn from Chebukati na from Kivuitu. Sasa hii mnaona Isaac Hassan anazunguka tu na machela. Kwa sababu gani? Chenye alifanyia Wakenya. Sasa ile kitu yenye iko tunataka ukweli, na mimi nasema hata mwenye anataka mwenye, mimi nikimalizia hivi ninakuambia wewe Gavana Sakaja, ninajua unapigwa vita sana, na tumeona vikundi vimeshaunganika. Tunasema Sakaja, mimi kama diehard wako na nakwambia fanya kazi, nakwambia Tim Wanyonyi, shikana na Sakaja muweze kuchukua hii kiti, maana hao wengine mi naona hao ni others, hakuna kitu wataweza, hakuna, ni midomo tu kuchapa, unaona, na vitisho tisho na kushikashika wengine. Hiyo tunasema bwana, saa hii sisi vijana tutasimama na tunasema tutatishwa na tunasema tutatetea. Mimi ni mtu wa Sakaja die hard, hata iende mpaka kwa NTV, mimi ni die hard wa Sakaja, iwe asubuhi iwe mchana iwe jioni, I will die with Sakaja, na najua tutarudi na Sakaja 10 bila break, Ruto 10 bila break. Asante.
Sawa. Wan wadhi.